Anafaa kuwa ameresign. Iliniuma moyoni, iliniuma moyoni. Unapata tegemeo letu kama Wakenya, mtu tunayetegemea mwenye anafanya investigation ya polisi ni IPOA. IG anasoma statement, IG ni polisi, anasoma statement na IPOA, mkubwa wa IPOA amekaa hapo na 1GB akikaa hivi, ana hata nguvu. Na huyu ndio mwenye anafaa atufanyie investigation na atuambie ukweli. I want the government of Kenya to explain to me like a 2-year-old. How will I trust that IPOA itapeana investigation kamili yenye imeua Ojwang? It's really unfortunate. Saa hizo anaongea the main suspect kwa mada ya kwa hii kifo ya Ojwang ni huyu mfuatilizi wa IG la, sijui Langawa Lang'at. Huyo mtu anafaa akuwe ameresign, and it is not a favor he's doing to us. Lastly, nimesikia Gaucho ameeko kitu hapa, na Gaucho amesema kitu, ukimsikiza vile alianza kuongea that Kenyan police wako na behavior yenye ukienda ndani wanakuletea watu wanakupiga, and we are laughing as if it's a joke. Nikifanya makosa nafaa nishikwe, nipelekwe cell na nipelekwe kotini. Hakuna mahali imepea polisi haki akuje anipige hapo kwa cell, na ningependa ili hii kifo iishe, wabunge wetu watengeneze sheria za kurestrict polisi, kwa sababu sisi ni nchi ya sheria. Wanafaa watengeneze sheria ya kustop au wenye wanafanya hizi ukatili katika serikali ya William Samoei Ruto. Ya mwisho, mimi nasema na narudia, William Ruto is not an option for this country. The only thing nangoja ni signal ya Raila Amolo Odinga mwenye nimesupport miaka yote na bado sioni signal, but William Ruto is a no-go zone. Ako na mistakes mingi mpaka kumtetea ni ngumu. Tunajaribu, baba ameingia broad base, tunasema ya Wauru, tuko kwa serikali. What can we do? Hii serikali tunauawa because Odhiambo aliuawa Nakuru, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mjaluo. Tuko kwa broad base. Leo Ojwang ameuawa. Ojwang ni Mkikuyu, ni Mjaluo. Tuko kwa broad base. So baba, give us a signal. Na ningependa baba aongelelee hii mambo ya Ojwang, sababu inatuchoma sisi kama wafuasi wake, na kama ikiendelea hivi, William Ruto, someone is telling you that utapata kura yetu Wajaluo. I want to explain to you in Kijaluo. Omera okwa mi joma wondigo owondia wonda wan kaka Joluo okwa mi okwa bi mi kura kata achiel.
Bunge power. Nataka tuongee mambo ya siasa ya bwana, kwa sababu nimesikia mambo mengi ambaye vijana wameongea hapa, na mimi nikabaki nikiwa meduaa kwa muda mrefu nikiangalia nini ambaye inaendelea. Jambo la kwanza, naomba vijana wa Kenya muache kuwekelea njaa kwa uso. Tabia ya kuwekelea njaa kwa uso ni laana. Neno la pili, kitabu cha Korani nasema kwamba kama wewe unadhulumiwa na mwenye kudhulumu siku ya kiyama nyinyi jehanamu nyote. Mwenye kudhulumu jehanamu na wewe ambao unadhulumiwa jehanamu. Kwa nini wewe unadhulumiwa wako jehanamu? Kwa sababu wewe mwenyewe unadhulumiwa na unanyamaza. Jiulize swali moja, rais. Nataka uassume wewe ambaye uko na tumbo ambaye amejaa njaa, unasema uko katika bread based government. Hii takataka ambayo mnaweka hapo mnasema ni serikali. Mnasema ati uko ndani yake. Kijana kama ule, kijana mdogo, mtoto wa Ojwang ambaye amewacha mtoto wa mwezi mmoja, nataka uassume ni your brother. Wewe mzee ambaye uko na mvi kama hizi nganga, assume ni your son, utasikiaje? Watiwe mama mwanamke kama ule, utamlea mpaka lini? Atakaa. Na wewe mtu mzima unakuja kikao kutuambia kwamba wacheni tuache hii mambo, tuko ndani ya serikali, ni ya mamako.
Nice. Nice one.
Bunge power.
Maliza, maliza watu bana.
Kuna kitu ambaye unastahili kuwa unafikiria ukija kuongelesha wanaume hapa.
Na nitakia niwaambie ukweli, dakika inakuja ile ambayo ukiongea ujinga hapa tunakuchapa. Hiyo polisi waje watushike. Hatutavumiliana na watu wa aina hiyo. Ya kwanza tunastahili kuwa kama tunauliza kila mtu kuanzia Panga mpaka huko kunaitangwa Marsabit, kuanzia huko mwisho kunaitangwa Lamu mpaka huko Migingo, tuwe tunazungumzia mambo ya Ojwang.
Yes.
Hauwezi kuwa kama kijana mdogo kama yule anatolewa kaunti 5 anaenda kuuawa kwa kaunti ya 6, alafu nataka tu discuss iwe issue.
Natuletea mambo ya budget tu.
Hata mtu mwingine anaenda kutuongelesha mambo ya makende. Hiyo ni ujinga.
Nice one. Maliza hao watu bana.
Hiyo ni vitu ambayo huwezi kubaliana naye. Alafu tena unataka tuje hapo hivi tukae chini tu discuss. Unajua wale ni Jaluo, so what? Yes, ni Jaluo. Ni nani aliapply katika nyinyi ambaye mko hapa hivi? Ni nani aliapply azaliwe Mkamba ama azaliwe Jaluo? Nani aliapply azaliwe Mkale?
Kuna
Sisi wote ni Wakenya.
true.
Na mtu wote akiuawa lazima tuchukue hatua.
Fact.
Hii Kenya ni yetu, hatuhami. Hatuhami. Na nikwambie kweli, huyu Kasongo ambaye mko naye hapo ataenda. Penda usipende. Take that to the nearest bank. Ataenda, nikwambie kweli. Labda hiyo Kenya ivunjike kabisa akienda. Penda usipende. Na wale ambaye sasa hivi wana complain wakimsupport kwa sababu ya mambo ya takataka, hao ndio wanahangaika hata kuliko watu wengine. Hawa unasikia mtu anapayuka hapa hivi anasema kwamba niko ndani ya government, na akitoka hapa hivi anakuambia nganga, sina vea. Unashindwa na mbona hii government ya kusaidia?
Government hewa.
Ni ujinga tu. Nataka tuweke mambo yote wazi. Ule kijana tumejua kwamba amewapwa Central Police.
True.
That's the reality.
Yeah.
Kwa nini tunasema hivyo? Katika mitandao wanasema kwamba alipigiwa simu rafiki yake saa 3 ya usiku akasema yuko Central Police. Na kama ameshikwa akasema yuko Central Police. Kutoka hapo kwani kumeenda aje? After that, huyu anapatikana akiwa amekufa. Anasemekana kama amejipigisha ukuta. Alijipigisha ukuta, kichwa kapasuka nyuma na macho katoka. Kwani alikuwa na hasira aje? Wacheni kutuchukua kama sisi ni watoto wadogo. Unajua kuna mambo mengine unaweza fanya iwe kama ni madharau. Na mimi naona watu wanaiongelea kama jokes. Mambo ambayo yanahusu kifo si mambo ya jokes. Nataka uichukulie kama ni yako. Wewe mwenyewe ambaye unapiga kelele. Wewe na kadogo kadogo hivi, uachie bibi yako, uniambie kama atakaa. Atakuwa kufanya kazi gani? Kama wewe mwenyewe umekosa kazi unashindanga hapa jibaji ukiombaomba. Alafu kisha baadaye unasema mwachie bibi yako, ataweza naye. Hii ni kitu ambayo si ya jokes. Ni kitu ambayo nasikia kuchukulia hatua. Ya pili, wale ule mzee hawezi kaa more than 3 years. Simuombei mabaya. Lakini kulingana vile ambayo alidungwa, hawezi survive. Why nasema hivi? Only son, kijana peke yake. Na hana mtoto mwingine. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye wa rika yangu. Hebu niambie atasababu aje?
So bad, man.
Alafu sasa hivi unataka tuzungumzie, unajua Raila amesema akiambia nani?
Imagine.
Akiambia nani? Kama yeye ni nini?
Na hiyo hasira tuko nayo unatuambia.
Hiyo ni mambo ambayo hatuhusiki. Kwanza ushughulike na mambo zako.
Kama ni nani bwana?
Hebu angalia huyu.
Tupatie nani nafasi, tupatie nani Telling us about Baba. Who is Baba? Wache ganga ongee tafadhali. Order, order, order.
Achana na mtu wa laana.
Haya, tutulie, tutulie.
Okay, mbunge power.
Power.
Wacheni waambie. Waswahili wasema kwamba heshimu jinga waepuke balaa. Nikisema wakati ambao nasema kuna watu ambao wameekelea njaa kwa tumbo ni kama hao. Mtu azunguka na mandazi na anataka kuongea story ya uongozi. Unashindwa mandazi itakusaidia aje? How stupid you are. Wacha tuweke mambo maanani. Mimi siongelei mambo mengine, ule bwana si wa kabila yangu. Na ule bwana si wa rika yangu. Lakini mtoto kama watoto wetu. Na huyu ambaye anazungumzia mambo yake ni yule amekuwa akiswimu katika damu ya watoto. Especially watoto wa kutoka kwao, watoto wa Jaluo. Huyu Raila ambaye unasema. Kwa hivyo hiyo story ya Raila wachana naye. Wacha tudili na mambo yetu, tudili na mambo zetu, tuhakikishe kwamba mambo yetu yameenda through. Mambo ya Raila tunajua ni international conman, aendelee kuobtain watu wale ana obtain. Asante, Mungu awabariki.
Yes, wewe, makofi.